Unajua hii kuna wengine wanajificha kwa injili sana sana. Na uona kuingia kwa injili ndio utajua huyu mtu kumbe yuko injili lakini tabia yake iko tofauti. Acha heri yule wa secular ambao niko naye. Hata ukiangalia mimi sana sana, ukiangalia pa Malindi, wasanii wa gospel si sana ambao wanashikana nao, si rahisi wanashikana nao. Sana wa secular maana yake unajua kuna ile support ambayo wananipatia kuliko
Okay. Kama ngoma gani ambayo wewe unaipenda unaweza imbia mrembo wako basi?
Mimi nyimbo sana secular.
Moja. Obvious umetuambia huwezi muimbia amen. Tupe moja ambayo.
Naweza muimbia ile nyimbo ya Rayvanny Forever.
Forever. Gani hiyo?
Umenifungulia dunia ya mapenzi, nimesahau mateso.
Hauoni kama kuna kasoro hapo kufanya mziki na watu ambao si wa gospel? Kuchanganya changanya.
Sioni kasoro kwa sababu gani? Najua huwezi jua, unajua salvation personal. Huwezi jua, waweza kuwa wewe ni gospel ndio, lakini matendo yako pia si hivyo. Kuna Guardian Angel na Arrow Bwoy. Nikatumia tikiti nikaenda kama siku 5 huko. Lakini sasa fika huko mimi niko hapa, Guardian Angel ako mbali sana kama 8 meters.
Ako kule.
Ako huko. Sasa ikifika ile event ndo asubuhi nikarauka nikaenda huko. Ndio ikafika jioni sasa sielewi, nikaachwa hapo. Hata mimi sasa sijui niende fanya nini tena.
Ukachanganyikiwa.
Nikachanganyikiwa sasa, niko Nairobi sasa. Na una first time yangu kwenda huko sasa. Ukaa, nakuwa nafanya tu kupita.
Nyumba za fanana.
Za fanana, sijui fanya nini.
Hiyo inakuwaje hapo? Uko safi kabisa bana. Hii ni Shampuzi Show na kama kawa bana, kila siku za wiki bana, we here bana kuhakikisha kwamba tunakuletea mastori kibao sana. Na by the way hapa niko na one of an amazing G. By the way nimemleta tupige mastori kibao, lakini kabla hujapiga mastori bana, inabidi ama tunakwambia inabidi bana unaingia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube @ShampuziMedia. Unaingia pale unapiga like, unapiga share, unapiga following, alafu inakuwa inapendeza sana. By the way, hope yuko safi kabisa. Alafu mega shout out to the lady behind the camera bana Esther Nyambo kuhakikisha kwamba kila kitu ama picha yote bana inakufikia. Leo hii niko na one of an amazing G, Mr. Papa U. Inakuwaje bro?
Poa poa kabisa.
Uko poa?
Niko fresh kabisa, nashukuru Mungu.
Jisikiaje leo?
Nasikia siku ya furaha kabisa. Nakuja hapa katika Shampuzi Show.
Aha. By the way tumepanga sana siku nyingi sana tuonane, lakini mambo mengi, shughuli nyingi bana, msanii hapatikani, mimi sipatikani.
Mambo kibao. Kabisa.
Sana sana wewe hupatikani.
Unajua shughuli nyingi, mara niko job, sasa kutoka ni saa 12 jioni. Na mara pia niko zingine sina studio, sasa ndio maana.
Okay.
Yeah.
Hebu jitambulishe mwanzo.
Yo, kwa majina najulikana kama Papa Yu, msanii wa Injili kutoka Malindi. Na niko na kibao nyingi sana kama 5 hivi. Nataka nakupatia tu moja. Maisha yangu nimepitia nyingi karaha, ila sasa Maulana bado kanipa furaha. Hata mkisema na dunda dunda bado anipendaga. Hizo shida na vita vita kwake mimi sijaonaga. Matatizo bala kwake ni raha, magonjwa ya kansa tunapona.
Wazi, hiyo ni Amen. Ni muziki ambao unaitwa Amen wako by the way.
Yeah. Yeah.
So tuseme Papa Yu ni gospel artist, right?
Yeah.
Papa Yu ni gospel artist.
Papa Yu gospel artist kutoka Malindi.
Umeanza lini by the way muziki?
Muziki nilianza 2012. Lakini sasa huko nilikuwa niko mdogo sana, ndo nilianza kama niko secondary school hivyo hivyo. But by the time nikafika secondary 2021 ndo nikaja tulikuwa na a group of form fours kama watu wanne hivi hapo shuleni. Tukaform a group inaitwa The Amazing Singers CU.
Okay.
Sasa after hapo tukafanya muziki, lakini nilikuwa bado sijaingia studio. Nilikuwa tunafanya tu muziki kama ile band nini hivyo hivyo. By the time tukaenda sasa studio tukarekodi ngoma moja na wenzangu, wanafunzi wengine wenzangu hapo. Tukashikana na wengine wa kanisani, tukaingia studio kufanya ngoma ambayo inaitwa Chaguo.
Chaguo.
Chaguo. Na baada ya hiyo ngoma mpaka leo haijatoka bado, lakini bado iko. Nifanye tu katika hiyo group kuna vile tulikosania vitu vingine hapo, ndio maana tukutoa hiyo project.
Okay.
Ndio nikaamua kufanya kubaki mimi mwenyewe. Wenzangu pia nao pia wakahama katika hiyo injili.
Oh, so mlikosania pesa, mlikosania mademo, mlikosania nini hasa?
Tulikosania kwa sababu kitu kimoja. Maanake tuliagree kama sisi wasanii tufanye ngoma. Sasa tukwenda hiyo ngoma ilikuwa tuseme mimi ndio nilitoa idea, tukaingia sasa tukafanya ngoma. Sasa shida kuna baadhi ya wengine sasa walikuwa wanataka wafanye gospel afu huko afanye secular.
Sasa nikamwambia hiyo itakayowezekana
Oh, kwa hivyo mfanye muziki wa gospel na secular kwa pamoja.
kwa pamoja. Sasa mimi nikasema hiyo haiwezekani kabisa. Sasa mimi nikajitoa mimi. Nikajitoa ndio nikatoa nyimbo yangu ya kwanza Amen. Lakini hawa wenzangu wengine walihamia huko kwa secular.
Oh, so wanapiga secular hata saizi.
Sasa pia secular sasa hivi.
Unajisikiaje ukiona labda crew ambao mlikuwa mmekaa pamoja, mlikuwa mmezoeana, wanapiga muziki tofauti na unapiga tofauti? Au unahisije wewe ukiwaona wakifanya kazi huko?
Mimi pia nahisi vizuri maana pia hao ni part of job yao ambao nafanya. Ni vizuri pia hata mpaka sasa hivi tutashikana nao kabisa, hata niko na project nao pia tunafanya, lakini ni gospel.
Okay.
Yeah.
Oh, so unawarudisha kwa ama bado wako kwa secular? Saizi mnafanya project moja ya gospel ama bado ama mnafanyaje yani?
Hapo kuwarudisha si rahisi. Ni ile tu nimependa mimi, maana ni watu wangu tulianza kitambo. Na by the way kuna baadhi yao wanakuwa wanasaidia pia mimi kuandika nyimbo. Si kama mimi naandika peke yangu.
Hauoni kama kuna kasoro hapo kufanya muziki na watu ambao si wa gospel? Kuchanganya changanya.
Sioni kasoro kwa sababu gani? Unajua huwezi jua, unajua salvation personal. Huwezi jua, unaweza kuwa wewe ni gospel ndio, lakini matendo yako pia si hivyo. Sasa mimi huwa siwezi jaji mtu ambaye anaimba secular, hapana. Mimi hata mtoto akija hapa akisema mimi papa huyu niandikie nyimbo ya secular, mimi namwandikia. Mimi pia ni mzuri kuandika nyimbo ya secular.
Wamwandikia hata mapenzi fresh unampiga fresh.
Napiga fresh kabisa. Namwandikia maana pia mimi pia najua niko na uwezo kuandika.
Kwa hivyo tuseme Papa Yu kama ni kuandika ngoma ya secular, ana noma yana anaiandika na twende.
Naandika kabisa maana hata niko na baadhi ya rafiki zangu ambayo tulikuwa studio. Baadaye kuna ngoma ilikuwa after hapo kutoa Amen, kuna ngoma tulienda kurekodi. Lakini sasa nikasema mimi siwezi. Maana hapa nikiingia verse yangu hapa najulikana mimi sitaeleweka kabisa. Nikamwambia mtanisamee, ni ile tu nikamwambia kuna verse nyingine nawapatia, nikamwambia shikeni verse mtaongeza hapo. Na akatoa ngoma hapo pia ikafanya vizuri.
Okay. Na kuna nyimbo ambazo zimetoka ambazo unajua wewe ni umeandika za secular.
Ziko lakini baadhi yao wasanii sasa tuseme kama ni vile kuna mmoja anaitwa Clean Pass, anaitwa Clean Pass, rafiki yangu sana. Hata nishafanya naye ngoma moja ya birthday song. Huo ndio watu tuko naye sana sana, yeye fanya secular. Alafu kuna mwingine anaitwa Dr. Love.
Okay.
Pia ni msanii wa secular. Hao pia ndio watu wangu tushikana nao karibu. Kuna pia Sadi Seth. Sadi Seth pia ni mtu tuko naye karibu pia.
Aha.
Pia tuko na project naye pia zitakuja.
Kuna project naye bado zinakuja.
Zinakuja mimi na Sadi Seth.
Sana sana nadhani si wa gospel pia ni wa secular. So kuna zile zinakuja ambazo zinakuja ni za gospel ama ni secular?
Gospel manake Sadi Seth naye pia ni mwingine.
Ehe.
Wewe ni rafiki yangu kweli. Manake yeye naye pia alikuwa anaimba injili mwanzo mwanzo. Sadi Seth. Si kawaje yeye pia na akatoka, lakini sasa nilipotoa nyimbo yangu ile Amen ya kwanza ndio akaja akaniambia bro, basi ya ni nyimbo yako nimeipenda. Wacha basi niomba nike verse yangu hapa. Nikamwambia sawa, maana sasa tulisoma naye shule moja. Hata hao wengine pia tusoma shule moja kabisa wote tuseme shule moja.
Papa Yu kufanya muziki na wasanii wote wa secular haimjalishi. Yeye kazi bora wewe umekuja mkasikizana mnapiga tu.
Na tunapiga. Bali na hivyo pia mimi si kama nasema ati secular ni mbaya, si mbaya. Ni ile tu unajua ile love iko naimba tu. Hata mimi kwa mfano ikitokea sijui lakini ikitokea naweza imba, lakini sasa si ile kama naimba ati kama mimi ni msanii wa secular. Maana yake mimi haiwezekani kuwa mimi kwa mfano niko na marembo wangu hapa nitamwambia nyimbo ya Amen. Hiyo haitawezekana. Hiyo haiwezekani.
Inabidi umpigie mistari mistari fulani hivi.
Ndio ile mpigia mstari fulani fulani.
Tuseme ni kama ngoma gani ambayo wewe unaipenda unaweza imbia mrembo wako basi moja.
Mimi nyimbo ya sana secular.
Obvious umetuambia huwezi muimbia amen. Tupe moja ambayo
Naweza mwambia ile nyimbo ya Rayvanny Forever.
forever. Gani hiyo?
Umenifungulia dunia ya mapenzi, nimesahau mateso. Yeah.
Na ni kama unamuimbia sana kwa sababu kama una mtoto nini haungekuwa unajua hiyo nyimbo.
Kabisa.
Kuna mtu unamuimbia hiyo. Kuna mtu unamuimbia hiyo.
Bado hajakuja, lakini akija najipanga, akija ndio niambia.
Wajipanga. Watu ambao wanafanya muziki wa injili lakini matendo yao hayaendani kabisa.
Kabisa. Unajua mimi shajua, unajua hii kuna wengine wanajificha kwa injili sana sana. Na uona kuingia kwa injili ndio utajua huyu mtu kumbe yuko injili lakini tabia yake iko tofauti. Acha heri yule wa secular ambao niko naye. Hata ukiangalia mimi sana sana, ukiangalia hapa Malindi, wasanii wa gospel si sana ambao wanashikana nao, si rahisi wanashikana nao. Sana wa secular maana yake unajua kuna ile support ambayo wananipatia kuliko wasanii wa gospel.
Okay. Oh, kwa hivyo wasanii wa gospel mara mingi hawana ushirikiano, hawana support ya maana na ni wa binafsi wengi kuliko wa secular.
Kabisa. Mimi acha niseme ile kweli, wasanii wa gospel Malindi wana binafsi sana.
Ndio maana wanaona sasa nashikana sana secular. Si kwamba nashikana nao ati mimi ni ile tu nashikana nao tu kwa sababu ile support wananipatia, pia mimi napata support.
Okay.
Yeah.
Oh, yani ni kwa sababu wanakupatia support. Ah, napenda hiyo sana.
Support. Yeah.
Tukizungumzia hilo hilo pia la support pia, by the way, kumekuwa na muungano wa wasanii wa gospel Malindi. Nadhani chairman ni Valuable.
Volleyball, yeah.
Vipi, bado uko kwa huo muungano?
Muungano nilikuweko hizo siku za nyuma zilizopita. Nadhani mwaka jana tuseme. Mwaka jana nilikuwa kwa muungano. Lakini sasa kuna sijui kama walibadilisha group nini, sikuelewa. Na pia kwa hiyo group mimi siko tena, nadhani nitolewa.
So haumo saizi.
Ah, siko.
Unadhani ulitolewa labda kwa sababu gani?
Sijui maanake ilitokea time kuwa watu wanasema sijui mimi sieleweki nini.
Aha.
Sasa lakini tuliongea kabisa, tulikaa tukaongea, mambo yakaisha. Sasa sijui ikawaje tena.
Ukachujwa.
Nikajua tena siko tena kwa muungano. Sasa shida nini? Sijajua mpaka leo hii.
So unajihisi vipi saizi umetolewa kwa muungano?
Najua blessings kila mtu anatoa kivyake. Unaona? Sasa mimi hata kunitoa huku sawa nitoe, lakini bora pia mimi pia nami huku niko kivyangu na watu wanasupport. Haina shida.
Pigia simu tumwambie akurudishe.
Mpigieni simu.
Unataka kurudi?
Mpigieni.
Wataka kurudi kwa muungano?
Unajua nikisema nitakurudi wataona kama ile kwa hiyo anaforce sana. Unajua mimi sitaki mtu anachukulia mbinguni na force sana kitu.
Aha.
Ni ile kama muungano wakikubali sawa. So wakubali pia ni sawa pia. Mimi sina shida yote. Mimi sina shida na mtu yoyote kabisa.
Ila cha msingi kitu ambacho nimeelewa umesema kwamba marafiki wako wengi ni wa secular kwa sababu wa gospel wengi hawana ushirikiano na hawakupi hata support ya kutosha. Kwa hivyo unadhani kuna haja ya kuwa na muungano?
Kabisa. Huo muungano iko haja inafaa iwe kwa sababu gani? Kuna vile watu pia wanapata platform katika huo muungano. Kuna events zinapangwa, wasanii wa gospel wanaenda wanafanya perform katika ma events. Sasa pia wanapata platform. Sasa muungano pia iko sawa.
Na unadhani inasaidia sasa hii muungano ambao uko saizi unasaidia wasanii wale ambao wako hapo ndani?
Kwa sahihi sijajua bado kama inasaidia, maanake tulianza toka last year sijui mwezi wa 9 huko ndo tuka meeting ya mwisho. Watu walikaa meeting ya mwisho lakini sikuweko. Wanasikia watu waliongea, lakini sijui waliongea nini. Mpaka leo basi sijajua mpanga nini huo muungano.
Event, sijaona event by the way mkifanya event.
Hakuna event, sijajua, mimi sijaelewa kabisa, sielewi. Kabisa.
Okay, napenda sana hiyo by the way na vile umeniambia kuhusiana na industry ya muziki by the way huku Kilifi. So far umefanya muziki kama umefanya, nimeona umefanya muziki kadhaa na umekuja na ndio unaanza. Ile ulianza kitambo lakini sasa hivi umeanza kurekodi nini na nini, lakini umekuja na professionalism fulani kabisa, yani umejipanga, umejipackage vizuri, kwa sababu nikiangalia pia audio ziko safi. Kuna baadhi ya video ambayo nimeona kama hiyo ya Men ni video ama ni video naona iko vizuri sana, umeitengeneza vizuri na umejipanga jipanga hivi.
Video.
Kuna mtu ambaye anakusupport labda?
Wanasupport wako. Sana sana ni wazazi wangu, hao ndio wanga wananipa support kubwa sana. Bali na hivyo pia namshukuru sana MC King'ori pia, Lolo FM wanga anasupport. Na kuna pia baadhi ya marafiki zangu pia wanga wanasupport sana sana.
Okay, so kuna watu ambao wanakushika mkono.
Watu wanashika mkono.
Kwa hivyo kurekodi nini na nini haikupi changamoto vile?
Changamoto iko kwa sababu gani? Sasa ile mpaka sasa hauna kitu kwa mfuko. Sasa mpaka uende kwa mzazi, mwambie niko na idea fulani, niko na nyimbo nataka kutoa. Mpaka niombe tena pesa. Nende niombe tena pesa video. Ikafika time nyingine naambia huyu mtoto amezidi sasa huyu.
Ehe.
Mtoto amezidi. Kila mara anataka pesa.
Naweza kuwa anatumia na watoto huko kucheza pesa huko.
Na hakuna kitu yoyote ameleta hapa vitu yote. Sasa hii ndio wao wamepata changamoto sana ndio maana. Lakini sasa hii kuna vile nimejipanga kujipanga.
Okay, juzi uliposti ukasema kwamba kuna kitu ambacho tutarajie kitashtua watu wengi na kitashangaza watu wengi.
Yeah.
Watu wanatarajia nini? Kwa sababu watu wameshtuka sana, tumesubiri sana kusikia umenyamaza.
Ilikuwa time hiyo ilikuwa nipita wakati mwingine ambayo kwa mfuko sina hata shilingi, sina kitu chochote. Sasa nikasema inawezekana sasa nifanye muziki. Hata niliamua kabisa wacha niposti hii na muziki pia niache kabisa. Nilisema mambo na muziki kabisa. Maana nikikaa mpaka niombe pesa, sina kitu chochote kwa mfuko. Sasa ndio nikaamua sema wacha niache na mambo na muziki, niache muziki kabisa kabisa, nifuate mambo mengine. Nirudi shule nisome, muziki niachane nao kabisa. Maana sioni kitu ambacho inaniletea. Ndio maana nipost ile kitu.
Okay, so far labda umepata mtu ambaye anakuongelesha ama anakuambia anakusaidia labda?
Wakati nipost hiyo Watu wengi walikuja sana, hata baadhi ya marafiki zangu pia wasanii wakaniambia, usi kitu kama hiyo, maana wewe bado ndo unaanza, unakata tamaa mapema sana. Ndio kuna wakaniita, wakaongea na mimi, wakaniambia basi usijali, in case of anything wewe tuambie, tutakusupport. Hata baadhi pia wazazi wangu waliona hiyo kitu, hata wenyewe walishtuka kabisa, wakaniambia kuanzia leo hiyo kitu siwezi post tena, support tutakupatia mpaka pale mwisho, muziki utaendelea nao. Nikasema sawa sawa.
Okay.
Yeah.
Napenda sana by the way. Kuna baadhi ya wasanii ambao wanakufanya, wanakupa motisha, wanakuinspire labda kwa hii game.
Yeah, wako sana sana. Mimi msanii ambaye inspire sana kutoka hapa Kenya wanga ni Guardian Angel. But the Guardian Angel nilishakutana naye wakati nilienda Nairobi. Sijui kuna hii ni ya resilience. Kuna dem fulani kutoka hapo huko Nairobi ambao ni rafiki ya dadangu, ndo alipiga simu akasema, baba yako ni msanii. Akamwambia basi baba yako kuna show fulani iko huko Nairobi ya resilience ambapo kutakuwa na Guardian Angel na Arrow Bwoy. Nikatumia tiketi nikaenda kama siku 5 huko. Lakini sasa fika huko mimi niko hapa, Guardian Angel ako mbali sana kama 8 meters.
Wako kule.
Ako huko na ufuate kumuona kwa mbali.
Wamuone hivi.
Bwana mimi mwenyewe ndio huyu sasa. Sasa mpaka nisimame nipande wapi niamwangalie. Sasa nikakaa huko nikamwangalia kiperform. Sasa ule msichana ambaye nilipeleka nikampigia simu nikamwambia basi mpe nitakwenda kuperform pale. Sasa msichana ikawaje? Msichana tulipoteleana hapo.
Hivyo ndio mkapoteana hivi.
Nikapotea naenda nilifika Nairobi.
Ikawaje sasa?
Sasa ikawaje sasa mimi ni ile sasa nikapiga damu nikamwambia basi mbona sielewi tena huyu rafiki yako amemleta huku. But then nilipoenda hata sikuenda kwake huyo msichana. Nienda kwa anti yangu, nenda kukaa huko kwa anti yangu. Sasa ikifika ile event ndo asubuhi nikarauka nikaenda huko. Ndio ikafika jioni sasa sielewi, nikaachwa hapo hata mimi sasa sijui niende fanya nini tena.
Ukachanganyikiwa.
Nikachanganyikiwa sasa niko Nairobi sasa. Na una first time yangu kwenda huko sasa. Ukaa, maana nafanya tu kupita.
Nyumba za fanana
Sasa na sijui fanya nini. Sasa nini nikapiga simu nyumbani nikamwambia basi nifika Nairobi lakini sielewelewi sijui uko vipi huku. Maana huyo ambao alinileta simuelewi, ameshapanda gari na natuma vietu tu zinapita wa watu wenye magari wanapita zao. Ndio nikapiga simu nyumbani wakaniambia basi hana shida.
Sasa nataka uniambie ni wasanii gani ambao huku wanafanya gospel ambao wanakuinspire?
Msanii ambaye inspire sana sana, nimemfuatilia kwa sana ni Wafalme Classic.
Wafalme Classic.
Wafalme Classic.
Oh, nice.
Na ningependa Wafalme Classic tafadhali. Naomba tu collab na wewe.
Au sio?
Collab moja tu.
Okay, ombi kwa Wafalme Classic by the way, Papa huyo anataka collab moja na pia anakukubali. Amesema anakukubali sana by the way. So hata mimi pia ningependa sana kwa sababu pia vile unafanya muziki pia uko poa na Wafalme na najua mtaendana, uko vizuri sana. Na sasa umesema unataka kurudi shule, labda ni kitu gani ambao unarudi kufanya nini?
Kabisa. Yeah.
Unarudi secondary ama unarudi wapi?
Niko college.
Okay.
Kaiboi iko Eldoret na ninasomea huko, nasomea ICT.
Okay, wow, Eldoret kule kote.
Eldoret, yeah.
Oh, wafanya ICT saizi.
ICT.
Okay, wow, napenda sana by the way na ni idea nzuri sana. So unafika kule unarudi unaenda lini?
Nenda kama wiki ijayo hapo kama Tuesday ama Wednesday.
Oh, ndio sasa baadaye mwezi wa nne ukuje ukitoka holiday ukuje na mazuri. Na ukienda kule shule unafanya muziki pia.
Ndio mazuri. Nikienda huko lazima mziki nitafanya. Yeah.
Okay, na nini nakupatia inspiration ya kuandika ngoma zako?
Mimi huanga inspiration nipatia huanga naona tu mtu hivi mimi huanga song yangu huwa sifanyi kwa Bible, hapana. Huanga ni ile natoka kitu ambayo nakiona yani. Kitu ambayo naona ndo naandika tu naona hii kitu imetokea mtu hii. Wacha nifanye kama kitu hii ili nitumane message kwa watu.
Okay.
Yeah.
Hivyo si lazima Biblia, lakini unaweza ona kitu kinafanyika kwa mtu na ukakitoa pale.
Sasa lazima Biblia. Yeah.
Okay, ni msanii gani ambaye unaona anafanya muziki lakini ai afadhali aache afanye ukulima? Hayumo.
Hakuna. Kila mtu ana uwezo wake vile anafanya, ang'ang'ana tu.
Lakini kuna mtu unaweza ona huyu analazimisha huyu jamaa.
Kwa mtu kama sijaona mimi, sijaona.
Haujaona? Ukweli?
Sijaona kabisa. Sijaona.
Okay, umesema na mtu akitaka kufanya kazi na wewe ama ili mtu afanye kazi na wewe, wewe unaangalia nini?
Sasa mimi wanga sasa naangalia huyu mtu kwanza yuko vipi kwanza, unajua wewe umeingia studio, unaingia na mtu studio. Na mimi unajua mimi mtu wa sharp sana. Nikiingia studio mimi huwa sichukui dakika mingi. Sasa naangalia mtu kama yuko vipi. Je, Uko sawa tufanye collab ama nini? Maana mimi naangalia kama uko sawa, mtu ingia studio tufanye kitu sure. Kama ni mtu mchezo mchezo, mimi anga sifanyi naye kazi.
Okay, umesema pia kuna wasanii wengi sana wa gospel ambao matendo yao si mazuri. Tupe mmoja ambao unaona yuko gospel lakini eish, matendo mabaya sana.
Hiyo nikisema hiyo nitachoma hiyo. Hiyo nitachoma.
Lakini tunamsaidia.
Ndio, yeye mwenyewe akiona atajijua.
Ehe. Kwa hivyo mwambie nani, badilisha tabia, mwambie.
Lakini ile kama nani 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 na nani, badilisha tabia.
Ehe. Ehe.
Wewe ni msanii wa Injili, badilisha tabia yako.
Huu ni mwaka mpya.
Huu mwaka ni mwaka mwingine.
Na asipobadilisha tutamtambua ama tutamtaja ama tufanyaje? Tumpe muda gani?
Au huyo siwezi mtaja.
Tumpe muda gani ndio kama hatabadilika tukuja hapa tumtaje?
Huo tumpatie kama mwaka mmoja, huu mwaka huu.
Ehe.
Asibadilika, papa huyo anakutaja.
Anakutaja. So Papa Yu, umesema uko unafanya uko kwa gospel lakini pia unafanya ngoma pamoja na secular. Tutarajie labda itafika time pia bado umepanda pia uache mziki wa gospel uingie kwa secular rasmi.
Hiyo hii siwezi fanya. Maana mimi background nimetoka background na yenyewe niko na Ukristo. Sasa watu wakiona nimetoka watasema yes, ikiwa tayari sasa tayari naimba gospel, lakini watu wananiambia wewe nakuona utaacha. Lakini siwezi acha gospel kabisa.
Tunaenda Valentine inakuja by the way, ni siku kadhaa tu imebakiza tuingie Valentine. Umesema wewe mpenzi wako huwezi muimbia amen, unamwimbia ngoma ya love labda, na huwezi muimbia tena ya Rayvanny tena, labda unataka hauna plan ya kutengeza ngoma yako ya kumwimbia mpenzi wako ama watu ambao wanapendana.
Naweza ambia watu ambao wanapendana, mimi bado sijapata mtu. Lakini naweza kuambia watu ambao wanapendana, naweza kuwaimbia. Ni vile
So umesema bado hujapata mtu, so una search ama
natafuta sasa.
mtoto aina gani? Wewe unapenda watoto aina gani, warembo aina gani?
Mimi napenda warembo wa kisasa, lakini sasa wao ni God fearing.
Oh, God fear, anapenda Mungu, si mkora mkora.
Si mkora, si mtu wa kupenda party sana. Mimi msichana wa kwenda party sipendi.
Au mind.
Msichana
Mweupe mweusi.
hapo katikati, lakini sio mweusi sana, sio mweupe sana.
Chocolate chocolate hivi.
Hiyo chocolate chocolate hivyo ndo nataka.
Na ni kitu gani ambacho kinakuudhi na wadada wetu by the way wa huko Coast?
Huko Coast wadada wengi wanapenda pesa. Wa huko Coast. Wanapenda sana pesa. Sijui shida nini, sijui wanataka nini hao. Pesa ndo wameweka kipaumbele kwao.
Oh, ushaikuwa na mtoto labda akawa anakuomba pesa sana mpaka ukaona Sara hii.
Mimi bado sina mtu. Lakini nishaona kwa wenzangu.
Marafiki zako.
Kuna mtu dema msichana anakuja anaomba pesa, baadaye mnaachana, afu ukiangalia hivi umespend almost 10K kwa msichana, afu baadaye mnaachana. Mimi anataka tu pesa zako anakuchezea tu. Sasa mimi Madokosta hivyo narudi nao kabisa. Pesa ndio wameweka mbele sana.
Pesa ndo ameweka mbele sana. Okay, amazing sana. Umetuambia kwenye mitandao yako ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok popote na tunakupata kama Papa Yu, right? Si ndio?
Yeah.
Poa sana by the way. Tufungie na tufungie na ngoma gani alafu utuambie pia, waambie mashabiki zako pia wakufollow kwenye mitandao yako ya kijamii.
Sasa Mola ndo mpaji, akitaka upata cha kizazi. Asante kwa kipaji, dunia yote jue ni mwimbaji. Sijang'ara mavazi, hivyo naomba subirini wazazi. Najikaza kikazi, ulimwengu ni kote niwe wazi. Lile ombi niloomba sasa limesikika. Amenitoa omba omba mpaka nilipofika. Yeah.
Okay, amazing sana bana, shukrani sana kwa muda wako by the way bro, shukrani sana na thank you so asante sana pia kwa muda wako pia na napenda unavyofanya.
Asante sana.
Na hongera by the way, na unafanya muziki mzuri by the way, uko poa sana. Mtu akika twende.
Lakini nimesahau kuna kitu uliniambia kuwa wewe utakuwa una support. Na pia nakusubiria support yako pia wewe.
Au sio?
Shampoos, support yako shampoos. Nasubiria sana support yako.
Fuli fuli.
Full kabisa.
Ndio tunaanza. Ndio maana tumekuja hapa tukae chini tujue tunafanyaje ama vipi?
Tunaanza.
Kwa sababu muziki ambao unafanya by the way uko poa sana na hongera sana.
Kabisa.
Muziki ambao unafanya uko vizuri na si ati nakupatia maua kwa sababu tuko hapa. Mimi najua by the way, mimi napenda muziki wako uko poa sana, uko composed. Na comment yangu kama hujaiona usiniambie hujaona.
Naona naona wazi naziona.
Umeona comment zangu kila siku kila chini napenda na uko vizuri, na hata unapoanza na unapohisi kama ku give up bana, usi give up.
Naziona. Yeah.
Sababu wakati unataka kufa roho ndio wakati Kushinda kwako kuko karibu. Kwa hivyo lazima kuna vikwazo, kuna nini, kuna vitu vingi vinakuja. Cha msingi bana, angalia mbele bana, usiangalie nyuma, usiangalie kando, pambana na uko vizuri. Mwanzo uko vizuri by the way, uko vizuri sana kushinda watu wengi sana ambao hata nawajua.
Asante sana.
Na uko poa sana, na mimi nakutakia kila la heri, tutakupatia support.
Amen.
Na all the best G man. Happy 2024 na kila la heri.
Asante bro.
Tunafanyaje? Huu mwaka ni wetu sote ama vipi?
Eh, mwaka kuforce.
Lazima tushinde.
Eh, kabisa.
Ai, lazima tushinde bana. Hakuna kuambia sijui mtu sijui nini nini, lazima tushinde. Si ndio?
Kabisa. Eh.
Anyway, aminia sana, shukrani sana pia kwa kuja. Najua kuna mambo mengi ya kuja na thank you so much pia kwa kuja hapa.
Asante sana.
Aminia sana. Amazing conversation na one of an amazing G, Mr. Bana Papa U. By the way, jina liko hapo pia. Waweza mfollow kwenye mitandao yake ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, YouTube. Ingia pale, kuna kazi nyingi by the way ameziachilia. By the way, kuna one of my favorite music yake by the way inajiita Amen. By the way, napenda sana alivyoicompose. Mimi nilikuwa naisikiza nashangaa. Huyu vipi bana? Yaani huwezi sema ni mtu ambaye yani yuanza anza manze, yani ako vizuri sana. He is so talented. So ni nyinyi vijana ama nyinyi watu wote ambao mnatutazama, mashabiki zetu, let's continue supporting our own. Tusupport vijana wetu, tujaribu kuwainua, tujaribu kuwasupport kwa sababu wanataka tu support yetu. So na ukiona vijana wana give up, ama ukiona mtu bana anapambana, una uwezo fulani wa kumsupport, let's support our own. Bana, hii ni Shampuzi Media na thank you so much kwa wale wote ambao wanatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube, popote. Asante pia kwa kumake sure pia una share link ya kwetu, una comment, una like, alafu itakuwa inapendeza sana. Pia mega shout out the guy to the lady, samahani, to the lady behind the camera, Esther Nyambu, kwa kuhakikisha kwamba picha na sauti pia inakufikia vizuri sana. By the way, tuko location nyingine amazing sana, location ya Maono. Na thank you so much. Mimi jina langu ni Shaban Francis.